Haya madugu na madada, karibuni sana huku. Sasa ndio kwa Mama Neri. Wale wajui Mama Neri, huyu ndio Mama Neri. Sasa nitaja na geography ya huku ni ati ukitaka kujisaidia ile haja dogo unaenda hivi. Tafadhali watu wenye wanaishi huku mnajua kule tunasaidianaga, si ndio? So tusienda kufinyana na watu wa Nairobi kwa ile. So watu wa huku hii boma muende mujisaidie. Sitaki kusema ni wapi, sawa sawa. Na ukitaka pia kujisaidia ile ingine sioni kama hata ni lazima ujisaidie sababu hata tukuri hapa tumekuja kutoa pesa, si ndio? So alafu kitu ingine, tafadhali tafadhali nisione mtu akikunywa soda. Sitaki kuona mtu na soda. Soda ni za waheshimiwa peke yake, sawa sawa? Asanteni sana. Sasa kitu yenye tunafanya ni mugeni mheshimiwa akifika, nataka tumushangamukie, nataka tupige duru, tupige vigeregere, tumuwekee maua. Mnaonaga hizi maua? Tumuwekee maua, tumfanyie nini, sawa sawa? So tafadhali tafadhali tusihaibichane. Nabii hata amefika. So tafadhali tusimame. Ndio hiyo, tuimbe, piga shangwe. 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 Mheshimiwa Tayo. Mheshimiwa Tayo. Suti kama hii yenye pesa mingi ya ine mwega. Mheshimiwa Tayo. Ngai ine mwega. Shangwe weka vigeregere. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana mheshimiwa kwa kufika. Lakini kabla nimuite atuongeleshe, ningetaka niite Mama Neri awaambie moja mbili ndio tupatie mheshimiwa nafasi. Sawa sawa? Makofi, makofi kwa Mama Neri, makofi kwa Mama Neri. Asante sana Mama Neri, karibu. Yes. Anafanya?
Inafanya. Habari zenu? Habari ya mheshimiwa. Sasa mimi nimeshukuru sana kwa vile mmefika hapa na kwa vile mnavyojua ni kwa sababu ya ile mtoto wangu alikuwa mgonjwa na sasa bilu ikakuwa kubwa sana, na ndio maana sasa tukawaita ndio mtusaidie kidogo kulipa hiyo bill. Najua sasa kila kitu iko sawa. Iko sawa. Sasa mimi nimeshukuru sana na tukiendelea tujisikie tuko nyumbani. Sawa sawa.
Okay.
Asante sana.
Asante, asante. Haya. Makofi, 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 makofi. Sasa ni ule wakati wa kumkaribisha mheshimiwa na nataka tumkaribishe na makofi na vigeregere. Moja, mbili, tatu. Fuga. Fugua. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa. Yes.
Asante sana wananchi. Nimefurahi sana kufika hapa kwa Mama Nelly, sawa? Wananchi wa wananchi ji, wananchi nga. Asante sana, asante sana. Sasa leo naona hapa mmechanga pesa. Na kabla pia mimi niongee mambo ya pesa, ninataka kidogo tufanye hesabu pamoja, si ndio?
Ndio.
Si hesabu ni muhimu? Sababu ni hesabu ya nini? Ya Sasa wananchi niwaulize.
Pesa. Yes.
Hii mwezi imepita nimeitwa hapa 30 harambee zile mmeweza kuniita. Kwa kila harambee nikikuja lazima nitoe 100,000. Nataka tupige hesabu na nyinyi. 100,000 times 30 hiyo ni 3 million, si ndio? Ile kazi mlinichagua mshahara ni 800,000. Kwa hivyo kuna deficit ya milioni ngapi? 2.2, si ndio? Hiyo pesa mnafikiria mimi natoa wapi?
Kwani tena hatoi pesa?
Hata mimi ndio nashangaa, lakini hata mimi sikuwa najua.
Nataka kuwauliza tu.
Na sasa nitalipwa aje?
Ulinichagua nikuwe member of parliament ama ningeenda nijenge hospitali?
Kwani wewe unalipwa aje? Kwani hata mimi nitalipwa na nani?
Mimi nikikuwa mgonjwa nawaita.
Hapana. Hapana.
Lazima tuchanuke. Lazima tuache tabia zingine. Hapa mumeniweka 50 WhatsApp group. Kila mtu akiamka WhatsApp group, weka mheshimiwa, WhatsApp group, weka mheshimiwa, tuchange, tuchange. Hata nyinyi najua mko kwa WhatsApp group zingine. Hiyo maneno hapa tunasema lazima iishe. Ati lazima ifanye nini?
Iishe.
Wacheni tuongee mambo ya maendeleo. Nilisema harambee mmeniita nafaa kuchanga milioni 3. Mshahara yangu ni 800,000. Si mnaniita kwa wizi? Yeah?
Yes.
Si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Kama kila siku lazima niwaletee pesa, nitatoa pesa wapi? Wewe mzee, kama ni wewe ukilipwa 30,000 na watu wanakuita kwa shughuli za 200,000, itabidi ukuwe nini?
Mwizi.
Mambo ya kuchanga, mimi sikuji harambee ingine hapa ya kuchanga pesa ya kwenda kwa hospitali. Mnanisikia? Wananchi wa wananchi ji, wananchi nga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Zile road trip tutaenda.
Tutaenda kwa wiki, kwa wiki, kwa wiki. Yes. Ndio hiyo motoka, ndio hiyo motoka.
Tumeweza.
Yaani baby, unapea watu lift na bado wako na gati ya kufika rate. Hiyo ni madharau gani sasa?
Uko serious?
Sasa unashindwa shida ya watu inakuwaga nini?
Hata mimi sipendi hii ujinga.
Ai.
Tushinda hapa tumengoja seriously ama tuendange watupate mbele.
Watu hata hakuna kitu wanalipa, mimi ndio nawapatia lift hapa halafu watu washinde hapa waki.
Are you serious?
Si ndio?
Ai, ni madharau.
Oh. Hii ni saa ngapi Krifu mnafika Chwale?
Niaje? Ah, si tumefika mapema bro.
Habari?
Niaje? Poa sana.
Salama sana.
Mambo?
Uko poa?
Ah, sasa.
Oh. Yes.
Ai. Acha nisalimie watu.
Poa.
Ati unasema aje?
Sasa mmetembea?
Tumetembea, pole tumechelewa.
Like hiyo njia yote mka walk.
Kwani kuna shida?
Cliff, hii ni madharau gani? Unajua nawapea lift halafu saa hii ni saa ngapi mnafika?
Tutachelewa bro. Si tulikuwa tumesema saa hii na nime keep time.
Umekipa time wapi na venye umechelewa?
Hamna gari?
Ah, hapana, hatuna gari.
Cause wa sasa mta survive aje na venye ni kubaya. Anyway, ni sawa tutawapatia lift.
Naelewa gari ni yako lakini haina noma. Nimefika mapema bro.
Gari ni yangu, mwenye gari akiwapea lift lazima mfuate sheria.
Si ndio maana tuko hapa.
Si mambo na nini ama nini?
Ah, hata mzae wamefika.
Ndio sisi hawa tumekuja.
Oh, mumefika? Karibuni sana. Sasa nawasha.
Sana sana.
Wacha niwafungulie
Wewe
Haya, haya.
Yes dad.
hii.
investment
Poa sana.
Mmejitayarisha?
Ah, kabisa tuko sawa.
Karibu sana.
Ah, very nice, very nice.
Eh.
Habari zenu wasichana wangu.
Nzuri.
Mnaweza aja kuingia.
Ah, si kwanza lakini kwanza tuombe alafu ndio tuingie alafu tuende.
Tuombe kwanza.
Hatuwezi omba kama sisi wote tujafika. Lazima wengine kwanza wafike. Na I hope hamuna mavumbi, si ndio? Hii gari imetoka kuoshwa saa hizi tu, so hatutaki ipate ushafu.
Hapana. Ah, hatuna vumbi bro. Hatuna vumbi.
Karibu sana, karibu sana. Umefika?
Sasa.
Yes. So washa tugoje hao wengine wanafika, ndio sasa twende sisi wote.
Ndio tuombe tu.
Na tuko wengi babe.
Tuko tu sawa sweetie, usijali. Yes.
Tuongojea nini?
Ni kibutu kenye kinafaa kitubebe, lazima kisherewe. Unajua sometimes unasaidia mtu na bado anaona umusaidii.
Na basi si tuingie tu tubebe. Si pia unaweza tubeba?
Of course sijakataa naweza wabeba, lakini niwapee lift na pia mimi mwenyewe niendeshe gari. Na hii family kuna watu na wanatafuta makazi, wanataka niwapee kazi. Kama hiki kimutu kinakuja kutubeba, si ni kazi nimekipea?
Oh. Ayaya. Sawa tu. Hatafika haina noma.
Hey, kila mtu wako hapa.
Ah.
Nini? Hiyo ni kusema nini? Hii ni saa ngapi unakuja saa hii? Saa hii ni saa ngapi?
Sasa kwani nikichelewa shida ni nini?
Hata shida ni nini? Si unajua ulikuwa unafaa kutubeba.
My friend, unajua wewe hujui mambo kama hii. Ona, lazima ningegojea mtu apige foundation, tuende first floor, second floor, unaona ni nini?
Sasa hiyo sasa ndio imefanya sasa utucheleweshe, si ndio?
Tunaenda ama hatuendi?
Ai, tusianze safari na kisirani.
Leta funguo, ni nini?
Shika ndio hii funguo.
Karibia tuombe tuende.
Ningeomba sasa sisi wote tukaribie hapa ndio tuombe tukiwa sisi wote.
Ndio tuingie kwa gari yetu.
Tuanze hii safari, tuingie kwa hii gari yenu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa hii upendo wako masaa haya tukitaka kwenda hii rurashio. Tunakuomba Mungu utujalie safari njema, tufike vizuri na hii mambo yote ikuwe mzuri. Na tunasema ni asante kwa katika jina la Yesu tunaomba na kusema
Amen.
Amina.
yes, yes.
Amina, amina.
Umesahau kusema kuombea zile gari zimetengenezwa na mikono ya watu.
Basi turudie hiyo maombi. Mungu
Hapana, hatuwezi rudia maombi.
Kwa sawa. Ameshasikia.
Ingieni, ingieni twende, ingieni twende.
Aya, sawa sawa.
Pole pole, pole pole, msiscratch kitu.
Haya, tuingie, tuingieni.
Ingieni, ingieni, ingieni.
Pole pole.
Sasa scratch aje na nikupanda.
Hii inatolewa wapi? Mnifinyilie tu hapa.
Akimwona venye watu wamefurahi. Gari kubwa ni poa, tumesaidia watu.
Ukipata pesa kidogo, saidia pia watu.
Yeah. We, na msimwaga mwage takataka chini tafadhali.
Gari ni very clean.
Wewe toeni hiyo wimbo tuibe nyimbo ya Mungu.
Sawa, nimezima.
Ate Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
Haleluya, Ngai wakwa,
Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa,
Twagũtĩĩa we wa magegania.
Haleluya,
Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa we wa magegania.
Twakũgoca,
Twakũgoca,
Habari yenu?
Bali iko salama.
Mnaenda wapi?
Rashio.
Hebu kuja.
Kwani iko shida gani na tunachelewa bro? Si tunaenda Rashio bana.
Hii inasema nini hapa? Expiry date inasema? Umeamua kuendesha mkokoteni kwa sababu hauna insurance.
Sasa tufanyaje?
Sasa venye tutafanya ni wewe tunakupeleka ndani. Crew, hebu njoo, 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 njoo.
Na gari nayo. Sasa unanipeleka ndani kwa nini?
Kwa sababu wewe unaona uko na insurance. Umebeba mzigo ama umebeba watu?
Boss, mbona unaendesha gari bila insurance?
Sasa
Umebeba mzigo ama umebeba watu?
Kuendesha gari bila insurance.
Peana mkono.
Mimi ni kazi, mimi
No. Hakuna kitu kama hiyo. Kazi na unaendesha gari bila insurance.
Wacha niangalie kwanza hao watu wako watu wangapi hapa ndani.
No. Wacha nikwambie ni makosa kuendesha. Wewe nyamaza kwanza. Gari iko na insurance ama haina?
Kwani sasa kama
Nimekuambia gari iko na insurance ama haina?
Iko nayo.
Na sasa hii iko nayo. Kwa hivyo iko nayo hii.
Hii imeandikwa expiry date.
Iko nayo ni
Huwezi kutufundisha kazi yetu baba. Wacha nikwambie huwezi.
Gari si yangu.
No, unataka kuwa watu wewe.
Mwenyewe amenibadilia gari pale.
Hatutaki mwenyewe, tunataka mwenye anaendesha.
Nawaambia gari si yangu, mwenyewe ako hapa ndani, amenibadilia pale.
Mbona ulikubali kuendesha gari bila insurance?
Mwenyewe ndo nani?
Huyo hapo Kenya, huyo Kenya.
Wewe mwenye gari.
Yes, ni nini shida inaendelea hapa?
Mwenye gari. Wewe mwenye gari.
Mimi ndio mwenyewe.
Wewe ndio unaitwa nani?
Mimi Kinyanjui.
Kinyanjui. Kinyanjui.
Yes.
Kwa sababu wewe ndio mwenye gari, ulikata hii lini mwisho? Asoma hapa.
Insurance ime expire.
Kwa sababu ukiona askari unaamua kupeana.
Kitu imefanyika.
Gari ni ya huyu.
Hata gari si yangu.
Wewe.
Gari ni yake.
Ati nini?
Ni ya nani?
Ni yake.
Kwa hivyo hii gari haina mwenyewe?
Ni yake, si yangu. Si gari si yangu.
Gari ni ya huyu. Gari ni ya huyu.
Kuja hapa, kuja hapa wewe.
Peana mkono wewe.
Gari ni ya huyu.
Na utulie. Tulia, unasikia?
Sawa,
Utulie.
Gari ni ya huyu na uache ujinga wewe.
Gari ni yako Jemo.
Wewe kama hii gari haina mwenyewe basi tutajua mbele gari ni ya nani.
Ndakunyonga wewe.
Wewe, hata unataka kupigana wewe, tulia, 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 tulia.
Wewe.
Wewe, mtulie kabisa.
Sawa mkubwa.
Wewe kuja pande hii.
Kitu iko, gari tutajua gari ni ya nani.
Songa huku.
Si wewe mnarukana hapa.
Unajua afisa, watu ni kusikizana.
No. Kusikizana, tutasikizana mbele. No. Hakuna kitu kama hiyo.
Nimekuja tu kuongea na wewe.
Hebu nisikie.
Hiyo story yenu mtaki kusikia kabisa.
Si
Tutaki kabisa.
Tusaidiane hapa kidogo.
Afande, ona mwingine.
Nini?
Hata saa ile hutaki kujaribiwa, wengine wanakujaribu tu. Ona huyu anakuja, anakuja anataka kuonga askari wale.
Wewe kuja pande hii.
Hapa.
Unajua bribe na polisi
Kaa chini, kaa chini kijana. Wewe utanyoa hii ndevu, kaa chini wewe.
Hapa ukae. Nani alikwambia tutatosheka na mshahara?
Tusaidiane.
No. Wanatuanga nani ameitisha?
Nani amesema? Wewe iko mtu ameitisha na pesa hapa.
Tumetosheka na mshahara yetu.
We, basi situombe.
Babe, ni nini mbaya na gari yetu?
Gari yenyewe inabebwa kama mzigo, hakuna gari haina insurance.
Afisa, hii gari ni mpya.
Gari hata kama ni mpya madamu, lazima ikuwe na insurance.
Tuondolee kisirani hii ya barabara. Tulikuomba Mungu tukianzia hii safari ya kwenda Ruracio.
Hata area tungeenda na wao, tungechukua tu taxi ama hata matatu, tungefika mapema. Kumbe hawana insurance.
Mimi mwenyewe nimeiona leo, hata sijaionja.
Kumaanisha hata mjui gari inatosha kuwa na insurance.
Ati mta scratch gari yetu na haina insurance.
Tuondolee hii adui ya barabara inajiita polisi. Wanasema ati hatuna insurance, ati gari imeisha insurance. Mungu ugaguse tu roho saa hata hiyo meshiria mao mwathani.
Wacha nipigie afande alete Land Cruiser ibebe hawa. Hiyo ratio yenu mtafanyia hapa leo.
Sasa Jemo, tufanye nini?
Tufanye nini huko na ujinga sana? Ulikuwa unajua gari yako iko na uso na uwezi niambia.
Sasa unajua pia wewe ulifika late, sasa hata kukuwa na timu ya kuangalia.
Hapana, unakuwa na ujinga sana. Hizi ni kitu kidogo na ungeniambia. Sasa tutalala ndani juu yako, jinga sana wewe.
Unataka kupigana wewe.
Wewe unapenda vita?